Na hiyo kinga ndio hiyo alwiqaya, kinga ya kumlinda sheitani na uchawi na uadui, vitu ambavyo wewe ufanyiwe mara elfu. Unaweza kufanya kinga leo ikadumu maisha yako yote, ukafanya kinga kesho au kesho kutwa ukadumu miaka 10 hujaguswa na Ibilisi. Ibilisi pia ya kinga huna ujanja naye jamani. Ibilisi kawachezea manabii, kawachezea maana kuna mtu mwingine, mimi shetani anibabaishi, wewe muongo. Sema la ilaha illallah. Kuna mtume alilazwa kitandani miaka 18 na shetani. Mungu mwenyewe anatusimulia sisi, sura ya 38 aya 41 mpaka 44. Wadhkur abdana Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa adhab. Mtaje mja wetu Ayubu ndani ya Qur'ani, alipoita alipomwita Mola wake. Ayubu aliugua maradhi mabaya sana kwa sababu ya shetani. Alimwita Mola wake na kusudia, anayeweza kukinga na kuondoa tatizo ambalo shetani kakupa ni Allah. Sema Allah, hakuna mwingine yoyote. Na njia ndio hii, alwiqayatu kubra. Hakuna njia mpya, usidanganye. Ukijifanya umepata matatizo ya shetani, kwanza shetani naye ana malaria yake, mnajua ye. Utapiga sindano mpaka utamaliza, kumbe malaria ya shetani. Shetani naye ana typhoid yake, shetani ana kichocho chake. Unatakiwa umtegemee la ilaha. Nabii Allahi Ayub, ndugu zangu, alipuliziwa upepo na shetani, mwili ukavimba, akatoka majipu kutoka utosini mpaka nyayoni, majipu yakapita yakauma, alafu yakapasuka. Ndani ya yale majipu ukatoka usaha unaonuka kama mzoga uliokufa siku 10 zilizopita. Lakini baya zaidi, ndani ya yale majipu wakatoka funza, wakawa wanakula mwili wa Nabii Ayubu. Wale funza walishambulia, majirani walikuja kumwambia mkewe, muondoe, tutaunguza nyumba hii. Mkewe Ayubu akachukua mbeleko akambeba mumewe, akatoka naye nje kwenye nyumba. Muda mfupi wale funza walikuwa wanatembea juu ya nguo ya mkewe. Akasema maneno machache tu, kama Mwenyezi Mungu, wanatufukuza kwenye hii nyumba uliotupa kwa kudura yako, sisi hatujali, usitufukuze wewe ndani ya pepo siku ya Kiyama. Alitembea na mumewe siku 7, hajui anakwenda wapi. Kila kijiji alichopita ile harufu watu wanaambia piteni haraka, piteni haraka. Inna lillahi. Akaenda akamlaza kwenye jivu nje ya mji porini. Miaka 18 Ayubu aliliwa na funza mpaka ikaonekana mifupa. Huyo ni shetani. Nani huyo? Ni nani? Wa Ayub idh nada rabbahu anni massani dhurru wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu fakashafna. Mungu alimwitikia na akamponya. Shetani alikwenda akamaliza mpaka mwili ukaisha, akabaki nyuma nyama sehemu mbili, kwenye moyo na kwenye ulimi. Sehemu hizi mbili wakakaa funza wawili wakawa wanakula, wengine wote wakapotea, walishambuliana wale funza. Wakati wanakula hizi sehemu, ndio Ayubu alilia akaambia, anni massani shaitan, Mola wangu mimi sheitani kaniroga. Sikiza maneno, sema la ilaha illallah. Kanigusa sheitani binusbin wa adhabi, kwa uchawi na maumivu. Ewe Mola wangu niokoe kuna mtihani. Wakati analia miaka 18 akashuka Ruhul Amin Jibril akamtolea salamu Ayubu mara ya kwanza akuitika, akamtolea salamu mara ya pili akuitika, mara ya tatu akarudisha salamu. Lakini kabla ya kurudisha alimuuliza Ayubu, unakasirika na kunikasirikia mimi ambaye nimetumwa na Mola wako? Anaambia hapana, wakati unanisalimia kwenye ulimi wangu kulikuwa na funza na kula nyama ya ulimi. Hofu ilinijia nikiutikisa ulimi kuirudisha salamu, nitamuudhi na kumpa tabu hata kula riziki aliyoandikiwa na Mwenyezi Mungu kwa furaha. Jibril alisisimka, Mungu anasema sura hiyo hiyo aya 42, alimnyanyua akamwambia, urkudhu birijlika, piga miguu yako chini. Hadha mughtasalun baridun wa sharab. Yametoka maji mawili, alipiga mguu wa kulia yakatoka maji ya baridi, akapiga mguu wa kushoto akatoka maji ya moto. Akamwambia haya ya moto ni ya kukoga na haya ya baridi ya kunywa. Tazama dawa ya maradhi ya shetani. Nasema nimefunga hapa ili ujue shetani atibiwi kwa Kristapeni wala ciprofloxacin, anatibiwa na muujiza wa la ilaha. Na wengi wameharibiwa maisha yao na shetani. Akatosa mikono yake kwenye maji ya moto Jibril, akatoa akapaka kwenye mifupa, akiachia nyama za Ayubu zimerudi kama zamani. Maradhi ya miaka 18 akapona kwa dakika 5. Akamnywesha maji ya baridi, Ayubu akawa mzima wa afya. Ni maji ndiyo yaliyomponya. Nini? Nini? Na maji yale mpaka leo wanakwenda Middle East wanayajua, yanatiririka katika mji wa Jordan. Maji. Lakini siri ya kukwambia hivyo na kuambia wewe, jifundishe kumcha la ilaha na jifundishe kumtegemea la ilaha kwa matatizo yoyote uliyokuwa nayo. Hii leo unayoiona sio kesho yako. Inamisha kichwa chako chini, tuseme maneno machache mimi nikakae. Sema kwa moyo wako, sema ewe Mola wangu. Sema, usiseme kwa ulimi. Mimi nitakwambia useme, alafu wewe sema kwa kutumia moyo. Sawa? Ukisema kwa kutumia moyo ndio umesema kweli. Sema ewe Mola wangu. Usitamke kwa ulimi, sema ewe Mola wangu, maisha yangu nayaweka mikononi mwako kwa siri ya wakati huu wa asri, ambao dua zote huwa zinapaa na kukubalika. Ewe Mola wangu, nikinge na uikinge familia yangu kwa baraka ya dua hii ya Alwiqaya. Ewe Mola wangu, mimi kiumbe wako dhaifu, hakikisha nimekufa nikiwa Muislamu na nimeishi nikiwa Muislamu. Nipe duniani yaliyo mazuri na unipe akhera yaliyo mazuri. Nyanyua sura yako. Ukisikia mtu kuongea na Mungu ndio hivyo, sio ulimi. Billahi tawfiq, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam.